Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Bunge la Seneti chini ya uspika waliyekuwa gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka ndilo litakuwa la pili chini ya katiba ya mwaka 2010. Mwanahabari wetu Murimi Mwangi anaangazia safari ya ama uongozi wa Ken Lusaka kuwa spika wa bunge hilo.
Densi na miondoko ya utingishaji mabega kutoka kaunti ya Bungoma. Densi ambayo mnamo tarehe 31 Agosti mwaka huu ilifika kwenye majengo ya bunge baada ya kuteuliwa kwa Kenneth Makelo Lusaka kama spika wa bunge la Seneti. Congrats. Lakini imekuwa safari ndefu kwa mzaliwa huyu wa kijiji cha Mapera kule kaunti ya Bungoma. Utendakazi wa umma kauanzia miaka ya 90 kama mkuu wa iliyokuwa tarafa ya Keumbu maeneo ya Kisii. Nyakati hizo mapambano yalikuwa yamechacha kati ya upinzani na chama cha KANU kilichokuwa kikipinga mfumo wa vyama vingi.
I had to attend literally all funerals to listen to what the vibrants, then political vibrants, wakina James Orengo, wakina Raila, were talking about in funerals, because we had them to report back.
Lakini Lusaka alipata mtihani wake alipohamishiwa ulikokuwa mkoa wa Kati kama mkuu wa wilaya ya Murang'a kupambana na kundi haramu la Mungiki mwaka wa 2006 chini ya maelekezo ya aliyekuwa waziri wa usalama marehemu John Michuki. Kwenye makabiliano hayo, polisi walishutumiwa kutumia nguvu kupita kiasi.
I remember where they were taking an oath and there was a big confrontation between, I think that's the time quite a number were, there was a shootout between the Mungiki and the police. That's a time that quite a number were killed. But I think, again, the government really had to stamp its authority.
Lusaka alijitosa kwenye siasa mwaka wa 2013 na kuchaguliwa kama gavana wa kaunti ya Bungoma kwa tiketi ya chama cha New Ford Kenya. Ila serikali yake haikulikwepa zimwi la ufisadi, wenyeji wakiteta ununuzi wa toroli 10 kama hizi kwa bei ya 100,000 kwa kila moja.
As a governor, I'm the one who ordered for an audit just to find out how the ministries were operating. And when I saw that also as a governor, I was a bit surprised that, you see, that would be the cost of a wheelbarrow. I said then I wanted a report on what it was.
Mnamo Agosti 8, Lusaka alipoteza kiti cha ugavana kwa Wycliffe Wangamati wa chama cha Ford Kenya. Lakini chama cha Jubilee chini ya maelekezo ya Rais Uhuru Kenyatta kikamuunga mkono kuwania uspika wa Seneti, alikojizolea kura za maseneta 42, huku mpinzani wake wa karibu Farah Maalim wa muungano wa NASA akipata 25. Na huku marudio ya uchaguzi wa urais ya Oktoba 17 yakikaribia, wanajubilee watamkosa mwanasiasa huyu kwenye ulingo wa siasa, kwani kanuni za bunge hazimruhusu kushiriki wazi kwenye kampeni. Murimi Mwangi, KTN leo wikendi, Nairobi.